Daktari, mimi ningepongeza sana the way ambavyo ulikuwa una participate pale, lakini pole sana kwa msiba, kwa sababu na uko karibu na familia.
Asante.
Labda tungetubrief the way ambavyo Marco alivyofika usiku ule na kumpokea jopo la madaktari zaidi ya 15 kushiriki katika kuokoa maisha yake, lakini kwa bahati mbaya Mungu akampenda zaidi.
Yeah. Sawa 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 sawa.
Karibu.
Naitwa Profesa Harun Nyagori, ni daktari bingwa mbobezi magonjwa ya moyo na mishipa ya damu. Marcus ni mgonjwa lakini pia ni mjomba wangu na ni mmoja wa ndugu wa familia. Marcus tulipigiwa simu siku ya Jumapili usiku akiwa anasafirishwa kuja taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete kwa ajili ya matibabu zaidi, na alipokuja alikuja kwa usafiri wa ndege na tulimpokea usiku wa saa 4, tukaja tukamleta hapa hospitali ya Taifa ya Jakaya Kikwete, na madaktari walimpokea wakafanya kazi kubwa ya kuokoa maisha yake. Kwanza ilikuwa kufanya vipimo vyote ambavyo vinaonekana vipimo vya msingi. Kwa hiyo vipimo vilifanyika usiku ule ule, na kesho yake Marcus alipewa taarifa kwamba atahitajika kufanyiwa operation kubwa ya moyo ambayo inahusisha kubadilisha mshipa mkubwa ambao unaitwa aorta, ambao mara nyingi ndio unahusika na kupeleka damu sehemu mbalimbali za mwili. Uchunguzi uliofanyika hatujui sababu gani ambayo imepelekea Marcus kupata hilo tatizo, na mara nyingi tatizo hili linapata watu ambao wanakuwa na umri umeenda kuanzia miaka 55 kuendelea. Inapata watu ambao wanakuwa na maradhi ya presha, kwa maana shinikizo la moyo, watu wanaovuta sigara au watu wanaokuwa na aina fulani ya syndromes au aina fulani ya magonjwa. Lakini Marcus yote hayo hakuwa nayo. Kwa hiyo siku ya juzi Marcus aliandaliwa kama taratibu zinavyoelezwa, na wataalamu walimwambia kwamba hawezi akapona au akaishi asipofanyiwa operation. Tunaelewa ndugu alifanya jitihada zote za kutaka mgonjwa asafirishwe kwenda nje ya nchi, lakini kwa hali alikuwa nayo ya dharura isingeweza kupata nafasi ya kusafiri kwenda nje ya nchi. Hata angekuwa na uwezo gani, uwezo wa kupanda ndege usingemruhusu kufika huko ambapo ilitegemewa kufika kwa matibabu. Kwa hiyo maamuzi yalifanyika na madaktari wabobezi ambao walimshauri ili kuokoa maisha yake afanyiwe operation kubwa ya kufungua kifua na kuweza kusaidiwa kuripea au kutengenezewa hiyo mshipa mkubwa ufanye kazi. Mara nyingi hizo operation zina asilimia kama 50 ya kupoteza maisha, na mara nyingi huwa sababu kubwa ni bleeding, kwa maana kupoteza damu nyingi. Na kweli Marcus alifanyiwa operation hiyo kuanzia asubuhi saa 2 mpaka takribani saa 5 usiku. Saa 7 alitoka salama na operation ilifanyika vizuri sana, na madaktari wabobezi walifanikiwa kufanya operation kwa umakini, na Marcus alirudishwa kwenye kitanda cha wagonjwa mahututi. Baada ya muda mfupi Marcus alipoteza maisha kwa kuonyesha blood pressure kushuka, na hivyo akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba sisi kama ndugu na kama wanafamilia tunatoa shukrani ya pekee sana kwa taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ambayo ilichukua nafasi kubwa sana kuokoa maisha ya Marcus, na walifanya eneo lao kwa eneo lao na masehemu yao walifanya. Yaliyobaki ni yale ambayo hayazuiliki, tunaita ni vifo ambavyo hauwezi kuvizuia. Kwa hiyo tuamini tu kwamba Mungu aliruhusu na Marcus amefariki. Shukrani zote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuondoe dhana yote ambayo inazungumzwa, yote anaweza kuzungumzwa, lakini hilo ndio hali halisi ambayo imefanya Marcus akapoteza maisha. Asanteni sana.
Pole sana, asante.
Asante.